Na mtazamaji, natumai alasiri ya leo inakuendea vyema. Ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 2023. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwa taarifa za mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Atwoli. Viongozi kutoka maeneo bunge ya Kuria Magharibi na Kuria Mashariki wameunga mkono hatua ya serikali ya kushusha bei ya mbolea kama njia ya kukabiliana na gharama ya juu ya maisha. Wakiongozwa na mbunge wa Kuria Mashariki Marwa Kitayama, hatua hiyo itawafaidi wakulima wengi ambao wamekuwa wakipigania kushuka kwa bei ya mbolea na pembejeo. Aidha, wamesema wataisukuma serikali kushukisha bei za bidhaa nyingine kama vile kemikali, mbegu na mafuta ya petroli ambazo bado ni changamoto kwa wakulima kama harakati za kushukisha gharama ya juu ya maisha.
Mkulima sio kungoja anavuna alafu unaanza kuweka bei subsidy kwa chakula yenye imevunwa. Hiyo hautatatua. Unatatua hiyo kwa kuweka subsidy kwa production.
Wakati wa kuvuna, tafadhalini mtuletee, tunanunua na wenye we have warehouse storage facilities. We have what we call WRS. Unaweza leta kwetu, kama hutaki kutuuzia tunaweza kuwekea at a small fee and we maintain it, tunakushughulikia. Siku ile bei itakuwa mzuri, usiwache traders wa middlemen wakuja kununulia na bei ya chini. Kuja kwetu na WRS system tunakuwekea, we'll give you what is called a WRS receipt.
Na saa hii maisha tuendelee kupambana nayo, tusiseme maisha ni ngumu. Huwezi kaa kwa nyumba useme maisha imekuwa ngumu.
Tuombe rais, gharama ya maisha hata hapa Kuria pia tusiachwe nyuma, imepanda ukilinganisha na mafuta, imepanda sana. Rais wetu tunaomba utusaidie.
Tunaomba kwamba wale wanaohusika waache wasajili hao wakulima ili wasiwe na shida kuchukua mbolea.
Fertilizer iko available na fertilizer ni mingi kwa NCPB yetu ya Kehancha. So walio register mna ulizo mkuje mchukue fertilizer yenyu at a price of 2500.
Na serikali ya kitaifa imepiga marufuku shughuli zote za uchimbaji madini katika kaunti ya Migori.